Wa semaji ni ku delegate kwenda juu. Waheshimiwa mawaziri, muoneeni sana huruma rais wetu. Mzigo ni mkubwa sana, mfanye maamuzi. Mafaili mengine mnayopeleka yani wala hayana hata mwelekeo. Na mimi niwape mfano. Kuna mmoja ambalo Mheshimiwa Rais alilileta kwangu, nikaliangalia nikasema, sasa wanamletea Mheshimiwa Rais, wanaomba idhini ya huu mkataba. Mkataba wenyewe haupo. Legal opinion ya Attorney General haipo. Unampelekea Mheshimiwa Rais afanye nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima mfanye maamuzi na vingine lazima viende kupitia kwenye due process. Mengine basi hebu yapitisheni basi hata yaishie kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hili nimefika mahali nadhani nimekwama 1 2 3, naomba uniongoze. Lakini kila kitu kwenda huko juu, hapana. Tujitahidi sana kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, labda niwaombe pia, nakaribia kumaliza tu Mheshimiwa Rais, siwezi kuyasema yote, nilikuwa natilia msisitizo tu. Labda mawili ya mwisho tu, na hili nalo limesemwa. Wengi wenu ni wabunge, wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Msisahau majimbo yenu. 2025 ni kesho kutwa, na sisi tunataka rais huyu arudi madarakani, na wajumbe wanawasubiri. Mkaeleze vizuri, mafanikio ni mengi sana. Anahangaika Mheshimiwa Rais kuyaeleza wachache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wengine wote mjifunze kujua mafanikio ya kila sekta. Unapokwenda jimboni kwako, ukaeleze ya afya, ukaeleze ya maji, ukaeleze ya nishati. Sio lazima umwite Aweso. Kwa tujitahidi sana, msiyasahau majimbo yenu, muende muonekane, waliwapeni kazi. Msingoje baada ya 2025 ndio mrudi, watawapiga chini. Mheshimiwa Rais, nimeshasema, nimesisitiza umuhimu wa sisi viongozi kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ni asset. Ukiwa mnyenyekevu haukupunguzii chochote, lakini unakuongezea. Nimetoa ule mfano wa hovyo tu, lakini yako mengi. Kwa hiyo mkawe wanyenyekevu ndani ya ofisi zenu ambazo Mheshimiwa Rais amewakabidhi, lakini pia mkawe wanyenyekevu hata nje ya ofisi mnapohudumia wananchi. Msisahau pia hamtakuwa mawaziri milele. Kila mara lazima mkumbuke. Na mwisho kabisa, natumaini na nafahamu kwamba sisi wote humu ndani tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, tunamtii Mungu. Kila mmoja kwa dini yake. Niwaombe sana msimsahau Mungu katika kazi zenu, ndio mtafanikiwa. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa katika kukazia hilo, nataka niwakumbushe, nadhani nilishalisema wakati fulani, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia hivi kwamba katika kazi na katika maisha ya kawaida, binadamu 60% ya jambo tunalotaka kufanya tunaweza, lakini 40% hatuwezi. Tunahitaji nguvu ya Mungu kufikisha hiyo 100%. Unaipataje? Mambo mawili makubwa. La kwanza, mtenge muda wa kutafakari Juu ya maisha yenu na kazi zenu. Na wengine huwa wanaenda hata retreat, unatafakari hivi performance yangu mimi waziri wa mawasiliano na uchukuzi, nimefanikiwa wapi, nimekosea wapi, wapi naweza nikaboresha zaidi. Kwa hili moja la msingi sana, kutenga muda wa kutafakari juu ya performance yetu. Usikae tu ili mradi mimi mama amenitunuka amenipa uwaziri basi. No. Kwa sababu wananchi wa Tanzania amewapeni hiyo kazi so that you deliver maisha mazuri zaidi kwa wananchi wa Tanzania. Mshughulikie shida zao. Kwa hilo la kwanza. La pili alisema hivi, anasema ili sasa Mungu awasaidie katika hizo kazi zenu, basi na wale ambao hawakujaliwa kama nyinyi mlivyojaliwa muwakumbuke. Ndio nilivyokuwa nasisitiza kwamba anakuja mzee kutafuta huduma ndani ya serikali ambayo ni haki yake, lakini basi tu anaweza kwenda. Hapana, lazima tuwahudumie wale ambao hawakujaliwa kama sisi. Na hata huko kwingine vitu vidogo vidogo hivi, viada hivi 20,000 vya watoto wetu kule shuleni, basi unapata thawabu kwa kusaidia Watanzania wenzetu ambao hawakufaidika au hawakujaliwa kama sisi. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo ninakushukuru tena. Siku ya leo imekuwa ni ya pekee sana. Kama ni retreat tulizokuwa tunafanya miaka ile, retreat ya nusu siku imekuwa na manufaa makubwa kwetu sisi, wasaidizi wako wote katika ngazi zote. Tunaamini kwamba sasa tukitoka hapa tumekusoma mama, tumekusoma Mheshimiwa Rais, na mimi naamini kabisa kwamba viongozi hawa watatoka hapa kwenda kutenda kwa mtazamo mpya, kwa mtazamo chanya, kwa kuaminiwa, kwa kumthamini Mungu na maisha ya Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba tumpigie tena makofi. Asante sana. Waheshimiwa, nadhani tumefikia mwisho wa kikao chetu leo. Kama nilivyosema, si cha mwisho, tunaanza tu, tutaangalia jinsi tunavyokwenda. Kwa nawashukuru sana kwa kikao hiki na presence yenu. Hakuna aliyechoka, mlisinzia kidogo, lakini unaamka unarudia hivyo. Hapo nje tumeandaliwa ugali. Umechelewa lakini twendeni tukauleni. Karibuni sana. Asanteni sana.